Kuna afisa habari wa klabu ya Fountain Gate FC wamepoteza mchezo wao wa kwanza wakiwa ugenini dhidi ya Simba Sports Club mabao 4. Jana alizungumza vitu vingi sana. Tumsikize leo ana nini la kuzungumza. Mbuzi, tuko vizuri?
Tuko vizuri hali, niambie.
Mbona kama kinyonge?
Tumeloa goli 4 sio chache. Kama chache zigeuze kuwa chapati ndio utagundua kwamba goli 4 ni nyingi, lakini mimi nimefurahi. Sisi tulitamani kuiona timu yetu ikicheza na kupata nafasi ya kucheza na timu kama Simba kwa mara ya kwanza. Sisi imetupa picha, japo tumepoteza, lakini tumeona tuna timu ya namna gani. Kufungwa mabao 4 na timu kama Simba si jambo dogo, lakini kwetu sisi tunaona ni fahari. Timu yetu imecheza wachezaji wengi ambao ni vijana, wachezaji wengi ndio kwanza wanakuja kwenye professional football. Kufungwa magoli 4 kwangu mimi naichukua kama ni faida kwa upande wetu, kwa sababu imetumotivate kwamba okay, kumbe tumecheza na Simba na kikosi chetu hakijakamilika na ametufunga goli 4 tu. Kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi tuna timu nzuri na tutafanya vizuri huko mbeleni.
Ulisema kwamba Simba hawana striker ama mchezaji wa kuwatisha nyinyi. Kwa leo ulivyokiona, umemwona au bado hujaona?
Bado. Wewe hali nikuulize wewe umeona ni mchezaji gani pale ambaye yani kwamba akishika mpira unasema I say, wewe nani umemwona? Si hakuna. Kwa basi mimi nabaki pale pale tuna na msimamo wangu, lakini of course wameonyesha. Nafikiri pia hata kauli yangu pia iliwatia hasira. Lakini hasira zao sijafanya kitu. Kama wangekuwa ni bora zaidi mara tatu mara nne yetu sisi, maana tungezungumza goli 7, goli 8, goli 4 kwa aina ya timu yetu ambavyo namna ambavyo ilikuwa. Mimi nawasikitikia, lakini kwetu sisi ni faida, na kukuta tutacheza nao mechi inayofuata watatukuta tukiwa tumekamilika. Basi kila ambacho nilikizungumza jana kwamba sisi ni bora, tunafanana nao ubora, basi kitakwenda kuonekana kwenye mechi inayofuata.
Ulisema mnafanana ubora na Simba. Kwa leo mechi ilivyokuwa, ulikiona hicho kitu kwa maana ya kufanana ubora na Simba?
Ukiona unacheza na timu ambayo imekuzidi, yani timu ikikuzidi, maana yake wewe hata shoot hutopiga, kona hautapata, foul hutofanyiwa kwa sababu wale wamekuwa wamekudominate. Lakini sisi hali tumefunga, tumepiga mashuti 6, mawili yamelenga lango, tumepata kona 2, tumepata foul kwa kuelekea kwenye eneo lao. Kwa hiyo maana yake level ile ambayo nilikuwa naizungumza ndio ile tafsiri yake. Kuna timu zilikuja hapa zilifungwa na Simba goli 7, goli 8, na ulikuwa unaona kabisa Simba na dominate. Wanauchukua mchezo kuanzia nyuma mpaka mbele, lakini sisi kuna wakati tulikuwa tunacheza, tunapishana nao, tunapiga pass, tunakwenda. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakizungumzia kwamba hata sisi tuna ubora ule ambao Simba wako nao.
Kiwango cha Kiimbwa pamoja na Mbundo unakizungumzia?
Of course wamecheza vizuri. Lazima tuheshimu maagizo na maelekezo ambayo mwalimu aliwapa. Walifanya kile ambacho mwalimu alitaka wakifanye, na ndio maana umeona mmoja akacheza dakika 45, mwingine amemaliza. Ni majukumu ambayo mwalimu aliwapa kwamba nenda ukacheze, kuna mwingine atakuja atakusaidia ili kuhakikisha basi tunazimaliza dakika 90 tukiwa tumefanikiwa kile ambacho tulitaka tukipate.
Kwa hiki mlichokiona leo kinakupa taswira gani kuelekea katika michezo ya mbeleni?
Timu yetu nzuri she. Kwa sasa hivi vibali hapa ambavyo vimesababisha wachezaji wengine wasicheze, nafikiri matokeo yangekuwa ni tofauti. Nakwambia matokeo yangekuwa ni tofauti. Ingekosa vibali pale juu hali kuna John Nobo ni golikipa. Kuna golikipa anaitwa Odewale, jitu fulani vikubwa. Kuna mtu anaitwa Mokono, huyu ni top scorer. I mean alishika nafasi ya pili kwa ufungaji ligi kuu ya Burundi. Ni mchezaji ambaye pia ameitwa timu ya taifa Burundi. Alikuwa yuko jukwani. Sitaki kumtaja Nicolas Gianni ambaye unamfahamu. Patrick Lembo ambaye amecheza Tabora United msimu uliopita. Lakini beki kama Habibu kutoka Nigeria, kama Seji, jitu fulani virefu. Yale magoli ambayo tumefungwa, naamini kama wachezaji wetu wote angekuwa wamekamilika, pengine tungekuwa tunazungumza lugha nyingine hapa, 0-0, 1-1, sio unaelewa. Lakini wachezaji ambao wamecheza ni wachezaji wachanga. Ali Hashimu Omari aliyecheza striker, jezi namba 17 mgongo, ni kijana mdogo ana miaka 17 18, lakini unaona amefanikiwa kucompete na kina Chemaloni, amekwenda amejaribu kukaa na mpira. Kwa hiyo ile ndio Fountain Gate ambayo sisi tunaizungumzia. Wataiona timu ambayo itakuwa imekamilika. Naamini hakuna ambaye atakuja kuniuliza tena swali mlifungwa fungwaje na Simba goli 4. Hilo swali litakuja kurudi baadaye sisi tukishakamilika kwamba mlifungwaje na Simba goli 4 na timu yenu bora hivi. Watasahau kama tulichezesha vijana wadogo ambao ndio kwanza wanaanza football.
Kuelekea mchezo unaofuata unaambia nini wana Fountain Gate lakini wana Babati?
Tunakwenda kucheza na Namungo. Nafikiri ni mchezo ambao tutarejesha furaha kwa upande wao.
Ni mchezo ambao naamini tunakwenda kucheza tukiwa tumekamilika. Wachezaji wetu wote ambao walikosekana hii leo watakuwa wamerejea na of course tutakwenda kuwapa ushindani na uzuri na Mungu wao wanatujua sisi kwa sababu tulicheza nao tukiwa tumekamilika. Kwa hiyo wanajua mziki ambao wanakwenda kukutana nao wiki ambayo inaanza hapo kesho. Kwa hiyo watu wa Babati waendelee kutunga mkono timu yao nzuri, wasio wanyonge baada ya kupoteza leo kwa magoli 4, lakini wafurahie kila ambacho wachezaji wamekionyesha uwanjani. Wamecheza vizuri, wamejituma na hilo ndio timu yao ambayo inakwenda kuwapa furaha kwenye mechi zingine zote ambazo zimebaki kwenye msimu huu.
Shukrani.
Asante sana.